Zenu kwanza wa dini moja, maana relation ya kiujirani imehimizwa sana katika dini. Kwa hiyo watu walikuwa wana majirani Mayahudi, majirani wa Kristo, majirani mapagani, lakini uwezo wao mdogo, maisha yao duni, watoto wao wanadhiki. Majirani wenye uwezo walikuwa wanawaangalia majirani zao, hata kama ni watu wa dini nyingine, kuwapa misaada ya kibinadamu. Mtume akasema ndiyo, lakini hawa ndugu zenu ni wengi, angalieni ndugu zenu kwanza, kabla agizo la mtume halijafanyiwa kazi. Ukashuka wahi kutoka mbinguni. Mwenyezi Mungu akamgomba mtume kwamba huo si utaratibu mzuri, laisa alaika hudahum, suala la kuongoka kwa hawa watu haliko kwenye dhamana yako. Mimi nimekutuma ufikishe ujumbe tu, sijakwambia lazima waongoke hawa. Suala hili la ubaguzi litaleta athari kubwa. Usiwabague watu kwa sababu ya ukafiri wao, kwa sababu hawajakubali Uislamu. La, hii nafasi ya kuwapa misaada ya kibinadamu hii iko free kwa watu wote. Kwa hiyo mumin kama anao uwezo, hata kafiri unampa sadaka kwa kulinganisha hali yake ya umasikini alionao. Tunakwenda kuna sikukuu huku mbele, tushafunga Ramadhani, tulofunga Ramadhani sie Waislamu, ndio wajibu kwetu. Tutakuwa na Idi baada ya kumaliza mfungo wa Ramadhani, tutafurahi, tutashereheka sana. Sasa we siku ile unakula vizuri shekhe, nyumbani kwako na watoto wako, watoto wako wamevaa vizuri. Kuna watoto wa jirani hali yake masikini, hana uwezo wa kuwapa kivazi au chakula bora. Waache wale wadhalilike, huu sio ubinadamu. Mungu pia hakuliruhusu. Waache na wale wale vizuri, wavae vizuri, uwezo wa kuwasapoti ukiwepo. Haya ni mambo ya kibinadamu ya kimaisha tu, hayaingiliani na akida na ibada. Mtume akagombwa hili, hukufanya sawa, halikukubaliwa. Kwa hiyo kama Uislamu unatawala, kila mwenye haki anapata haki yake, watu wote watajisikia raha katika maisha ya dunia. Watu wengine wakitawala chuki zao, watataka wewe usisome, wewe usiwe na akili, usiwe na mali, usiwe na hichi. Taifa linakuwa na gepu kubwa sana, tabaka la watu fulani ndo wenyewe na watu wengine wakawa wanadhalilishwa. Wapi umeona wewe utawala wa aina hiyo? Sijui tunaenda pamoja? Kwa hiyo hawa watu wa Maka katika ila walizokuwa nazo, mpaka ikawa lazima apelekwe mtume kuwafundisha watu ustaarabu. Mambo waliokuwa wakayafanya watawala yanawadhuru watu wengine, watu wabaguzi, wanawafanya watu wawe na matabaka. Uislamu umekuja kufuta yote hayo. Akaambia usimtii mtu kama huyu mkorofi, wewe tekeleza niliyokuagiza. Kwa hiyo katika Uislamu kila mwenye haki anapata haki yake. Kuna siku moja katika masala ya vita haya, Waislamu wanapigana na makafiri. Mtume aliandaa kikosi chake cha jeshi, wanaenda katika vita. Miongoni mwa vita alivyopigana na yeye mwenyewe Mtume akashiriki. Walipofika katika eneo la vita usiku, utamaduni wa vita vya siku ile ni kwamba vita vyenyewe silaha za kutumia ni za mkono, kama ni si jambia itakuwa mkuki au mshale. Vita vya aina hii vya siku ile lazima vipiganwe mchana mkiwa mnaonana. Kwa hiyo vinapiganwa vita mchana kutwa, jua likitua, silaha chini, mnarudi nyuma nyinyi na wale wanarudi nyuma, mnapumzika mpaka asubuhi. Kukicha tu mapambano kama kawaida. Kwa hiyo walipofika eneo la vita, Mtume na jeshi lake, Mtume akatoa agizo, hapa kwanza usiku huu tuende tukakae pale, tusubiri asubuhi, na maadui zetu asubuhi watakuja hapo. Lakini alipopendekeza Mtume, alipendekeza mahala kwenye muinuko kilimani, kawaambia jeshi lake tukakaeni pale. Sababu yake kubwa pale ni mahala palipo juu, tutaona kila pahala. Kwa hiyo hao jamaa wakija, sisi tutakuwa tuko makini, tunawaona. Lakini alikuwa na watu vichwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Omar akamwambia, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, awahyun huu? Basi Mtume alikuwa anapenda sana kuwasikiliza masahaba wake kwa sababu ya vipaji walivyonavyo, na kiongozi mzuri ni yule mwenye uwezo wa kutumia vipaji vya watu wake anaowaongoza, sio kwamba wewe ndio unajua kila kitu. Omar aliposema na mimi nina rai yangu, Mtume akamwambia, naam, wewe una rai gani? Omar akamwambia, mimi nasema tuteremke bondeni kule tukakae kule, Tusiende kule juu. Eneo lote ili Mtume hakuna kisima. Kisima hapa kiko pale tu, sisi tuwahi upesi kwenye kisima, kwa sababu wakija maadui watakimbilia pale na sisi tutahitaji maji. Wakikaa wao kisimani watatutesa kwa kiu na mahitaji yote ya maji tutakosa. Lakini tukiwahi sisi, wao wakitaka maji tutawapa. Mtume akatanabahi akasema kweli. Kwa hiyo pamoja na kuwa kule bondeni, bora twende bondeni kwa ule umuhimu wake. Mnanifahamu vizuri eh? Kwa hiyo wote pale wakakimbilia kwenye kisima. Kumbe na lengo la maadui ilikuwa mbio zao zote wanakimbilia kwenye kisima. Wanasema katika eneo lile kisima kiko kimoja, tuwahi kisima, tutakuwa ni njia moja ya kuwaweza hawa watu, tutawanyima maji. Wao wamekuja na nia mbaya. Walipofika wakakuta kile kisima wakati watu wa Muhammad washakizunguka. Hata wanaoangalia filamu hizi za kuigiza The Message, hilo tukio limo. Wakaja wale jamaa wakashangaa, wasema Muhammad has occupied the well. Lo, Muhammad kisha kiwahi kisima. Wakaitwa njoni njoni, vipi kwani? Ah, sisi tulikuwa tunahitaji maji, njoni kwa shida ya maji, chukueni maji, nendeni katumie. Basi kile kile kitendo cha kuwaita waje wachukue maji kikawafanya wale watu wengine walainike, wakasilimu kwa tabia hiyo tu. Wakasema sisi nia yetu tuje tudhibiti hapa, tusiwape wao. Wenzetu wametufikiria, pamoja na kwa sisi maadui zao wametufikiria. Walifikiriwa maji, chukueni mengi ya kutosha mkatumie, lakini hapa tunakasie. Unaona mambo hayo. Kwa hiyo Uislamu ni dini inayokubali, inayokwenda na maumbile, na ndiyo dini ambayo inakubaliana na mazingira ya watu. Uadilifu, uaminifu, haki za watu wenye haki wapewe, hata kama ni kafiri ana haki zake za msingi. Mwenyewe aliyemuumba anampa haki zake, hampokonyi umri wake mpaka ufikie muda, hamnyimi riziki zake madamu yu hai, lazima ale. We utamkwamishaje mtu asisome, asipate riziki, afe na njaa? We si mtu basi utakuwa. Kwa hiyo makafiri akili zao pia zinakuwa tahira kwa kukosa ile imani ya dini. Lakini imani inapostawi katika nyoyo za watu, haya masala kila jambo linakaa mahala pake. Nafikiri mnanifahamu vizuri ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo Mtume alikuwa anafundishwa hivyo, ajue kuna watu wa aina fulani katika jamii tabia yao inakuwa iko katika mwelekeo wa kuharibu, lakini wewe usiwasikilize, kwa sababu ukiwasikiliza huo uharibifu wao utadhuru watu wengi. Wadhibiti ili hayo madhara ya uharibifu wao yasiwafikie watu. Kwa hiyo yeye Mtume ndo maana alikuwa anasema buithtu liutammima makarima al-akhlaqi, mimi nimeteuliwa, nimetumwa nije nitimize kwa watu tabia njema. Dini yenyewe ni tabia njema tupu. Kwa hiyo hayo mambo ya matatizo yaliyoorodheshwa hapo wanakuwa nayo watu wasio na dini ya sawasawa. Mtu mwenye dini ya sawasawa humchukii mtu mpaka ikapita budi ukasema bora afe, akose elimu, akose chakula, asivae nguo ya Nuni walqalami wama yasturun, na apana nuni na naiapia kalamu na wanayoyaandika watu. Wasomi, wataalamu wanaandika mengi wenyewe, lakini pia Mungu anayapia, anayajua, na kuna siku atayahoji wanayoyaandika watu. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnuni, wewe Muhammad kwa neema ya Mola wako hukuwa mwenda wazimu. Wa inna laka la ajrun ghairu mamnuni, wa inna laka la ajran ghaira mamnuni, na wewe una ujira wako kwa kazi niliyokutuma, utatumia maisha, ujira wako hausitishwi njiani, hauna mwisho. Wa innaka la ala khuluqin adhim, nawe uko katika tabia tukufu kwenye hii dini niliyokupa. Wewe ni kigezo, ni mfano wa tabia njema duniani. Fasatubsiru wa yubsirun, we shindana nao hivyo hivyo jamaa, lakini karibuni utaona matokeo yake, na wao pia karibuni wataona matokeo yake. Biayikumul maftun, mutajua nyote nani kati yenu aliyefitinika akaishia pabaya, ni weye na wanaokufuata au wao wanaokupinga. Si muda mrefu mtajua matokeo yenu karibuni hivi. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili, Mola wako ndiye anayemjua nani aliyepotea kutokana na njia yake ya sawasawa. Wa huwa, na yeye Mola wako, a'lamu bil muhtadin, ndiye anayewajua walioongoka.
Waliosibu njia ya kweli ya sawa sawa. Fala tuti'il mukadhibin, kwa hivyo shikilia kazi niliyokupa, kuwa makini, simamia vizuri watakaokufuata, usiwatii watu wenye kukadhibisha. Fala tuti'il mukadhibin, usiwatii watu wenye kukadhibisha ukweli, wanaoupinga ukweli. Wadu lau tudhinu fayudhinun, wanatamani lau kama utaregeza kidogo masharti, upake pake mafuta na wao wakuchote katika kupaka mafuta. Wadu, wanatamani makafiri, lau tudhinu, lau kama utapakapaka mafuta. Duhni ni mafuta, yawe ya nazi yawe ya mgando na nini, mtu akishaoga hujipakaa. Kwa hiyo tadhini kwa lugha maana yake ni kukifanya kitu kionekane tu nje kizuri, lakini ndani si muhimu kiwe kizuri. Hiyo ndo tadhini. Sasa wao makafiri wanatamani ndiyo dini yako nzuri, lakini inatosha hivi juu juu tu, si ushatamka shahada mbili, hayo mambo mengine msiyatekeleze, hatutaki. Sasa yale ya msingi ya kuonyesha ustaarabu wa dini wanapenda kuona hayatendeki. Nyie bakiini na majina yenu, hivyo vibaraghashia vaeni, mkijisikia vaeni na kanzu nyeupe, sio tatizo. Mila ndo wanataka iwe mila yao. Sasa dini yenyewe ni mila. Wadu lau tudhinu, wanatamani lau hii dini yako usiiendee dipu kuitekeleza, upake pake mafuta kwa kufanya mambo ya juu juu tu hivi, si lazima utekeleze mambo mengine. Kwao wao hayo ni kikwazo, hawayataki. Kwa hiyo wanatamani wewe mwenye dini yako usiipe dini yako umuhimu, upake pake mafuta tu, ufanye mambo mepesi mepesi tu, fayudhinun, ili na wao washirikiane na wewe pamoja katika kufanya dini yako iwe ya juu juu, kama tunavyochezewa sasa. Watu wote tunaishi kwa mila za kimagharibi. Mila ya Uislamu imetoka katika utekelezaji, na hivi ndivyo wao wanavyotaka. Na fujo zote wanazofanya ni kwamba wanataka Waislamu wasiamke. Waislamu katika mambo yao ya ibada yamegusa kila kipengele cha maisha. Mambo mengine kwao hayatendeki kama hakuna masala ya kadhi wa kutimiza sheria. Kadhi huyo akiwepo wa Waislamu wenyewe, hamwendi kuhukumiwa nyinyi, wao hawataki. Si chuki hiyo? Si fujo hiyo? Kwa hiyo ndio hiyo maanake wadu lau tudhinu, wanatamani huyu Muhammad mwenyewe asingeipa ile dini yake umuhimu kupita kiasi, angefanya baadhi ya mambo matayasara, mengine yakakubaliana na watu wa dunia. Wadu lau tudhinu fayudhinun, wanatamani lau kama utaregeza kidogo, upake pake mafuta tu, usiwe serious katika dini. Fayudhinun, na wao wawe pamoja na wewe kwa kuondoa ile seriousness katika utekelezaji wa maagizo ya dini. Wala tuti kulla halafin mahinin, wala usimtii kila mwenye kuwapa ovyo ambaye ni dhaifu. Hamazin mashaim binamimi, mtu mwenye kusengenya watu na akaenda kwa fitina. Manai lilkhairi mu'tadin athimin, anazuilia kheri, ni mtu jeuri mwenye kufanya madhambi. Utulin, ni mtu mmoja jasiri sana, jeuri sana. Baada dhalika zanim, baada ya yote hayo ni mtu ambaye hana nasabu halisi, hana baba kanuni. An kana dha malin wa banin, usimsikilize ijapokuwa anaonekana ana mali nyingi na ana watoto wengi. Waarabu walikuwa wanapenda sana watoto wa kiume tu, watoto wa kike wakizaliwa wanawaua. Kwa hiyo mtu watoto wa kiume hawamtoshi, takipata 9, 10, yeye anawataka. Na walikuwa Waarabu mahodari sana wa kulea watoto wao, wanawasomesha fani mbalimbali, fani za uongozi, fani za biashara, fani za kijeshi, kwa sababu ndo watu wenyewe walikuwa wababe. Kwa hiyo mtu anakuwa anajivuna sana, anao watoto wake hapo 5, 6, hata kama watakuwa 10, lakini kila mtoto mtoto anatajika kwa fani yake. Kwa hiyo na Walid naye alikuwa nao watoto wake wa kiume, mmoja wapo ni yule Khalid ibn Walid, kama mnamsikia vitu vyake, katesa Waislamu, lakini baadaye alikuja kusilimu. Yale yale aliyowafanyia Waislamu akayageuza sasa, akayafanya upande wa pili. Kwa hiyo huyo Walidi huyo ndo anayezungumzwa kwenye aya hizi. Kwa leo inshallah tutaishia hapo, tutakuja kuendelea na aya zifuatazo katika darasa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wanajjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم واجعلنا من الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. واختم.